Ilikuwa ina muunganiko. Nadhani wanaipa Yanga credit kwa sababu ukiangalia msimu jana Yanga imemaliza na quality nzuri na Yanga imeboresha, imefanya maboresho nadhani kama mawili kama sio matatu. Simba tumeunda kikosi, haiashirii kwamba ndio ifungwe, yaani kwa sababu wakati mwingine unaweza ukacheza na timu ambazo ziko quality, wewe wa kawaida ukashinda. Hiyo kwenye football zipo. Tumeangalia
Lakini Yanga wewe sasa tukiacha Usimba, unahisi Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda mbele yako au bado unakataa kabisa?
Hii ni dabi. Kuna wakati mwingine Simba inaweza ikawa mbovu, Yanga isimfunge. Hii ni dabi, dabi haitabiriki. Tutabakia kuongea, tutabakia kuwapa credit Yanga, lakini Simba ana uwezo wa kuwini mechi. Na tena kama akipoteana, unajua siku zote mtu ambaye ana nguvu, sawa eh? Mtu ambaye hana nguvu kabisa akapata nafasi ya kumpiga mtu mwenye nguvu, kipigo chake waga sio cha mchezo, sina kuwa amekubahatisha. Kwa hiyo Yanga unaweza kukuta leo anapoteana na kula hata tano. Si wanaingia kwa kumdharau. Issue ya kwanza kwenye football, mheshimu mpinzani ambaye unacheza naye, kwamba Simba yupo kwenye quality nzuri, anatakiwa hivi. Kwa hiyo huu ni mpira, tuache maajabu ya mpira. Baada ya dakika 90 nadhani tunaweza tukaja tukaongea hapa tukaja kuona mengine. Baada ya dakika 90 mimi nadhani tusiongee maneno tukamaliza yote. Tuachie dakika 90, kuna maajabu ya mpira anaweza akatokea.
Kuna sehemu moja niliona kauli ya kocha wa Simba Fadlu anasema kwamba dabi ni mchezo wa kawaida kabisa, wasiwasi nao hana kabisa.
Kwa sababu siku zote Simba, unajua Simba, watu wa Simba hatuna hofu, kama nilivyokuambia mwanzo, hofu ni adui wa kwanza kwenye vita. Kwa hiyo lazima yeye ana wanajeshi, anaenda kupambana vita na wanajeshi wale wale. Hawezi akasema kwamba mimi narudisha silaha chini. Ataenda kupambana na anahakikisha mimi baada ya dakika 90 hapa tutakuja tena kuzungumza. Nadhani leo ndo siku ya kuwatapisha supu zile ambazo wanakunywaga. Tuache maajabu ya mpira. Mpira una maajabu yake.
Wewe una hofu hata kidogo?
Sina hofu kabisa. Kwanza mimi nimekuja saa 12. Saa 12 ya asubuhi nimekuja hapa, nimekunywa chai hapo na miogo yangu safi kabisa. Nina uhakika na chama langu. Nimeona nikikaa nyumbani unaweza ukapata dharura ukasikia mtoto kameza shoka, usije kuangalia dabi, usije kumuona Mutale Mudo, usije kumuona Dibla Fernandez Mavambo. Nikasema nakuja huku, simu nishaweka kindege hapa. Sitaki dharura zozote. Dharura ambayo naitaka Benjamin William Mkapa.
Dharura ikitokea hapa sasa umefungwa. Umetokea mlango gani? Shetani utamkamata wapi?
Shetani naenda kukaa naye na tiketi yake. Na tiketi yake, japokuwa tiketi ziliisha, nimemkatia kupitia Azam Pesa. Nayo tiketi yake hapa, naenda kukaa naye sehemu moja. Hii jezi tutamvua tunapoenda kule, atavaa jezi.
Kwa nini mvue?
Anaenda kukaa naye maana akikaa kule atawahi kukimbia. Shetani si unamjuaga, maana hadi nyingi ikiisha dakika 90 anawahi kuondoka. Hata jezi tutamvua, atavaa tu jezi nyeusi, atakaa jukwaa la Simba pale.
Kwa unataka umpige mkwala?
Sio mkwala, leo namlinda, nataka nitimize ahadi walau hata moja. Zinaweza zisiwe zote. Tatimiza ahadi moja kwa sababu amesema atakayetimiza ahadi anaenda peponi. Mimi nahitaji kuishi mbinguni bwana. Mimi sio wa jehanamu. Mimi nataka kwenda kuishi mbinguni. Leo ndo ile siku ya lile steka refu kuliko goli. Ahmed Ally alisema wa na anawaambia pia TFF watu waambie fine shilingi ngapi. Tujiandae kwanza kumlipia Ahmed Ally kwa sababu sisi ukiachana na burudani zingine uwanjani, burudani nyingine tunaipata kwa Ahmed Ally. TFF watuambie shilingi ngapi, tuko tayari kumlipia. Nimeshaanzisha
Anataka afisa habari mchekeshaji.
Sisi ndo tunamtaka wana Simba. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunamlipia fine. Nimeshaandaa grupu mpaka sasa hivi kuna 200,000. Yaani siku ile ile nimeandaa grupu la kumchangia semaji, tuna 200,000. Watu waambie fine ni shilingi ngapi ili kusudi anapotuchekesha tuwe tunaenda kulipa TFF. Kwa hiyo sisi kwa sababu mpira ni burudani, Ahmed Ally ipo kiburudani zaidi, tunampenda msemaji wetu.
Sisi tunashukuru sana.
Asante.